Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-afadhil, ndugu Waislam, leo insha Allah tutazungumzia hadithi inayotueleza mambo muhimu yenye kupandisha daraja, yenye kumpandisha daraja mu'min na mwenye kuyafanya mambo hayo, na vile vile mambo haya yanakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi yetu. Abu Ubaidata an Jabir ibn Zaid an Anas ibn Malik an Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Abu Ubaida amepokea kutoka kwa Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa amesema kuwaambia masahaba zake, ala ukhbirukum bima yamhu Allahu bihi al-khataya, je, sikuwaambieni yale ambayo yanapelekea kufutiwa madhambi, yanapelekea Allah kufuta madhambi yetu, wa yarfa'u bihi darajat, na yanapelekea Allah kunyanyua daraja zetu, kutuzidishia thawabu. Isbaghul wudhu'i ala al-makarih, katika mambo hayo jambo la kwanza isbaghul wudhu'i ala al-makarih, kutia udhu vizuri japo kuwa kuna sababu zenye kukera. Wa kathratul khutwa ila almasajid, na kwenda misikiti ya mbali, kwenda kuswali, kukata masafa marefu kwenda katika msikiti wa mbali, ukawa unapiga hatua nyingi. Wa intidharu salati baada swala, na kuisubiria swala baada ya swala nyingine, yani umemaliza swala ya dhuhuri unakaa unaisubiria swala ya alasiri. Fadhalikum ribat, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamalizia anasema, hiyo ukifanya hivyo basi ndio jihadi ya kweli, hiyo ndio jihadi yenyewe. Yani ujira wake ni sasa na jihadi ya kwenda kukaa kwenye mipaka ukalinda Waislamu wenzako, ukalinda nchi ya Waislamu kutokana na maadui. Ala ukhbirukum bima yamhu Allahu bihi al-khataya, Mtume anasema nisikuambieni mambo ambayo yanasababisha kufutiwa madhambi. Wa yarfa'u bihi darajat, na anampandisha mtu daraja. Allah ananyanyua waja wake daraja kwa kupitia mambo haya. Yani anataka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maswahaba zake wayasikilize haya mambo vizuri kwa makini, akili zao ziwe zinayasikiliza haya mambo ambayo atayataja. Ndo akaanza kwa mukaddima huu, nisikuambieni, kama kuwatia hamu maswahaba zake ili akili zao zote zifikirie na zizingatie kwa kile ambacho atakachokisema au kwa yale mambo ambayo atayataja. Nisikuambieni mambo ambayo Allah atafutia madhambi yenu kwa kupitia mambo haya au kwa kuyatilia umuhimu mambo haya, na vile vile atawanyanyua daraja na atawazidishia thawabu kwa kupitia mambo haya. Kisha akataja isbaghul wudhu ala al-makarih, kutia udhu vizuri japo kuwa kuna sababu ambazo zinakera. Yani Muislamu anatakikana atie udhu vizuri, maji ayafikishe vizuri hata kama kuna sababu zenye kumkera. Kwa mfano kuna baridi kidogo. Kikawaida baadhi ya watu wanakuwa ni wavivu, akijisikia kuna baridi atie udhu mbio mbio amalize haraka kwa kuogopa ile baridi. Haitakiwi hivyo, bali inatakiwa udhu utie vizuri, na kila unapofanya subra, unapozidi kutia udhu vizuri, mbali na kuna baridi ukawa na subra ukavumilia ile baridi ambayo si kubwa sana, basi ndio ujira unapozidi, na ndio jambo ambalo linakusudiwa hapa, ambalo Allah anawapandisha waumini daraja kwa kupitia jambo hili au kufanya hivyo, na anafutia madhambi yao. Kwa hiyo Muislamu anapokwenda kutia udhu hali ya kuwa labda kuna baridi baridi, lakini akajitahidi hivyo hivyo japo kuna baridi, akatia udhu vizuri, akahakikisha maji yanafika vizuri, hajafanya upungufu wowote, hajawa na haraka, akatia kwa upole, basi tayari ndo ataingia katika kundi hili la wale ambao watakaofutwa madhambi yao na watapandishwa daraja. Na hapa inayokusudiwa ni baridi iliyokuwa haileti madhara. Saa nyingine unakuta kuna baridi tu ya kukunyongesha tu, ya kuumiza umiza kidogo tu, lakini haileti madhara. Basi hii ndio unatakiwa wewe ukaenda kutia udhu uivumilie. Lakini kwa baridi unajua hii inaleta madhara, basi Muislamu hutakani kufanya, hutakani kwenda kuingia katika makosa, hutakani kujiumiza. Wala tulqu bi aidikum ila tahluka, usije kwenda ukajipeleka katika maangamizo kwa mikono yako.
Ikiwa baridi yenye kukusababishia kwenye katika maangamizo, basi hutakikani kutia udhu kupitia baridi hiyo, ukasema nataka thawabu, nataka kufuta madhambi yangu na kupandishwa daraja. Haikusudi baridi hiyo, inakusudiwa baridi ya kawaida ambayo kweli inakuwa inaumiza, inataka subra, lakini haiwezi kuleta madhara makubwa, haiwezi kukusababishia madhara. Ikiwa inakusababishia madhara, inakudhoofisha na mambo mengine, basi unatakana ujiepushe nayo. Ikiwezekana upashe maji moto, utawaze kwa maji ya moto tayari. Au kama ikiwa huna maji ya moto na maji ni mabaridi kiasi na wewe ni mgonjwa labda hiyo itakupelekea hali mbaya, basi una uwezo wa kutayamam. Kwa hiyo jambo la kwanza ni isbaghul wudhu al makari, kutia udhu vizuri japokuwa kuna tatizo labda una tayari kuna jambo lolote kama ni baridi ambalo linakukera, baridi ndogo, lakini ukajitahidi kutia udhu vizuri, au kama si baridi jambo jingine lolote, lakini wewe hukushughulika na hivyo, wewe ukatia udhu vizuri ukasema nataka thawabu. Na jambo la pili, wa kathratul khutwa ila almasajid, na kukithirisha kupiga hatua kwenda msikitini, yani kwenda msikiti wa mbali. Maana kwenda msikiti wa mbali ndio hatua zinakuwa nyingi. Kwa hiyo kila unapokwenda msikiti wa mbali ukawahi jamaa, mbali na kuwa ni msikiti wa mbali, basi ndo unapandishwa daraja na unafutiwa madhambi yako. Wantidharu salati baada swala, na kuisubiria swala baada ya swala nyingine. Imemaliza swala ya dhuhuri, unakaa unaisubiria swala ya alasiri tayari. Na hii ilikuwa ni sunna. Hata maulama wetu na mashaikh wetu waliopita na masasa na salafu salih walikuwa wana mwenendo huu. Na hapa asili yake binadamu, yani muumini anavyotakiwa awe anabakia msikitini, yani swala ishamaliza swala fulani, awe anabakia msikitini mule mule kwa ajili ya kusubiria swala nyingine tayari. Na maulama wamependekeza hapa mtu abakie baina ya dhuhuri, baina ya magharibi na isha. Yani umeshamaliza kuswali magharibi, huna sababu ya kutoka nje, basi vizuri ubakie kwa vile ni muda mdogo, upate huu ujira kufutwa madhambi na kunyanyuliwa daraja baina ya magharibi na isha, kwa sababu ni muda mdogo. Kwa hiyo ni aula zaidi mu'min kubakia msikitini kupata kuzichuma sababu kama hizi na kuvuna kheri na daraja mbele ya Allah. Lakini haimaanishi kwamba vipindi vyote mtu abakie msikitini, akimaliza kuswali akayasubiri swala nyingine, akishamaliza kuswali alfajiri abakie msikitini mpaka adhuhuri na adhuhuri mpaka alasiri. Haitakiwi, kwa sababu Muislamu anatakikana aingie katika maisha, ana familia yake, ana kazi tayari, afanye, ajishughulishe, awalishe watoto wake, ailishe familia yake, ni wajibu wake huo. Kwa hiyo haitakikani kwamba ubakie msikitini. Ubakie msikitini vile unavyoweza, na maulama wapendekeza zaidi kwa baina ya magharib na isha mtu asikose kubakia msikitini ikiwa hana dharura tayari. Na hivi vipindi vingine mtu inamtosheleza tu kwamba yeye kashamaliza kuswali alfajiri, ikawa habaki msikitini, anakuwa na shughuli zake, lakini kwenye akili yake yeye anaisubiria tu swala ya dhuhuri. Manake kwenye akili yake kaiweka moyoni swala ya dhuhuri, anatamani ifike ende akaswali. Sio kama labda mtu kashamaliza kuswali alfajiri halafu baadaye akaenda tu akashughulika huko, wala tahabari tayari tahashughuliki na swala ile, swala ikamtoka, sasa yeye akaja kushtukizia sana tu tayari. Kwa hiyo swala nyingine hizi zilizokuwa zina muda mrefu baina ya swala mbili, kwa mfano baina ya alfajiri na dhuhuri, baadhi ya maulama wamesema inamtosheleza mja tayari kukaa tu, japo kwa hivyo katika shughuli zake hivyo msikitini, lakini akawa ile jambo la swala akaliwekea kwenye akili yake, limo kwenye akili yake, ndio maana yake, japo kuwa haisubiri mule msikitini, lakini kwenye akili yake anaisubiria tu muda wake ufike, maana yake haijamtoka. Kama mtu siku zote leo tunaona watu walipokuwa na hamu ya kidunia, mtu unamkuta tayari mchana, yuko mchana, lakini anafanya shughuli zake, lakini akili yake yote inafikiria usiku, inafikiria mambo ya mpira ambao pengine kuna mpira utachezwa usiku, akili yake yote ipo kwenye mpira ambao utachezwa usiku, anaufikiria na usubiri kwa hamu. Basi na vile vile swala utakana uko katika shughuli zako, lakini uwe ndo kama watu wanaosubiria mpira na mambo yao kidunia wanapokuwa na hamu nayo, hata kama muda hujafika, basi na wewe vile vile swala haijafika, lakini wewe hata kama uko katika shughuli zako haijafika, wewe unakuwa ndo una hamu nayo, hushughuliki na kuwa na hamu na vitu vingine vya kidunia. Akikwenye akili yako kitu ambacho una target nacho ni swala, ifike wakati wa swala, una hamu uende kuongea na Allah, uende msikitini ukamwabudu Allah, ukafanya ibada hii tukufu. Kwa hiyo pale binadamu atakapoweza kuisubiria swala msikitini ndo aula, kama tulivyosema baina ya magharibi na isha tayari. Na swala nyingine kama ilikuwa mtu akiweza labda baadhi ya swala tu akawa na nafasi, ni aula inaingia, lakini kama hakuweza kwa sababu ya pirika zake, basi ana uwezo wa kutoka, yani ana uwezo wa kutoka, lakini tu ayaifanye swala kwa maana imo kwenye akili yake, isitoke swala katika moyo wake.
Mtume anamalizia anasema fadhalikum ribat, kufanya hivyo ndio jihadi ya kweli. Yaani ujira wake ni kama ujira wa jihadi, kama ilivyokuwa mtu anavyokaa katika mipaka kule nchi za Kiislamu, kama walivyokuwa wakifanya maswahaba, walikuwa wanakwenda kukaa katika mipaka, wanailinda mipaka ya nchi ya Kiislamu kutokana na maadui. Ujira wake unaambiwa ni kama ujira wake ni mkubwa tayari, kwa sababu mtu anatoa nafsi yake kwa ajili ya kwenda kuitetea dini ya Allah, anakwenda kule pengine akafa, pengine akadhurika na maadui, lakini anaitoa na anaacha familia yake, mkewe na watoto wake, anakwenda kukaa huko kwenye mipaka. Kwa hiyo ujira wake ni mkubwa tayari, hatuwezi tukausifu. Basi tunaambiwa kushikamana na vitu hivi vitatu, basi ndio ujira wake ni kama ujira wa kufanya jambo kama hilo hapo, ni kama ujira wa hiyo jihadi tayari. Na Mtume alitilia mkazo akasema mara tatu, fadhalikum ribatu, fadhalikum ribatu, fadhalikum ribatu, kwamba hiyo ina ujira, ndo kama jihadi, ndo kama kutoka mtu akaacha familia yake akatoka kwa ajili ya Allah akaenda kule katika mipaka kwa ajili ya kuilinda nchi ya Kiislamu kutoka na maadui. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tujitahidi mambo haya matatu. Mtume katuhimiza katika hadithi hii mambo matatu ambayo yanampandisha mtu daraja na yanamfutia madhambi yake. Mambo matatu ambayo yanamfutia madhambi yake na yanampandisha daraja tayari, ikiwa ni madhambi labda madogo madogo, basi yote yanaondoka endapo mtu atafanya mambo haya matatu, hata kama hakuelekea kwa Allah akafanya istighfari moja kwa moja, lakini akishikamana na mambo haya, basi Allah atamuondoshia madhambi yake na atamfutia. La kwanza ni kutia udhu vizuri, japo kuwa kuna sababu zenye kukera, zenye kumfanya mtu aukimbie udhu asiutie vizuri. Lakini mbali na hivyo, Muislamu akajitahidi akautia vizuri, kama baridi tayari au jambo jingine lolote ambalo litamfanya yeye udhu auone labda unamkera au maji yanamkera, lakini mbali na hivyo hakushughulika. Na jambo la pili, kwenda misikiti ya mbali, kwenda kuswali ukawahi kwa jamaa katika msikiti wa mbali ni bora zaidi. Ujira wa masafa, ukata masafa marefu, ni ujira wake ni mkubwa kuliko kwenda masafa mafupi, iko kuna uwezekano. Na jambo la tatu, kuisubiria swala baada ya swala. Umemaliza swala ya dhuhuri, unakaa unaisubiria swala ya alasiri, kama ni msikitini ukiweza, lakini kama hujaweza, japo swala ya magharibi inaisha, ukimaliza swala ya magharibi unaisubiria swala isha, kwa sababu ni muda mdogo. Swala nyingine ambazo hujaweza, unaweza ukaenda ukafanya shughuli zako, lakini kwenye akili yako tu ukatia nia kwamba mimi hapa naisubiria, natamani ufike wakati tu wa dhuhuri nitoke hapa nilipo kwenye shughuli zangu na nikaswali. Kwenye akili yako yani ikawa una hamu, una shauku, unaifikiria ile swala ya mbele yake ifike, swala inayofuata kama swala ya alasiri au magharibi ifike ili uende ukaswali. Kwa hiyo Allah tujalie miongoni mwa wale ambao wenye kusikiliza maneno ya kheri na kuyafanyia kazi. Allah atujalie tuwe watu wema na tufutue madhambi yetu na atupandishe daraja na tukusanye sote katika pepo yake pamoja na mitume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.